Mawaidha ya upuzi nawaambia pelekeni hiyo mawaidha mahali pengine. Mimi nitafanya kazi na wananchi, mimi nitatembelea hao wananchi kwa sababu mimi nimeajiriwa na hao wananchi. Ni kweli ama si kweli bwana? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Nasikia kuna watu wengine wanasema sijui no term, wengine one term, wengine two term, wengine long term. Mimi nawaambia hawa jamaa, sio nyinyi mtaamua, ni hawa wananchi wataamua. Kwani ni wale matapeli ndio wataamua? Si nyinyi ndio mtaamua? Siaya, mi nawauliza MCA, nani anaamua? Mjumbe, nani anaamua? Seneta, nani anaamua? Gavana, nani anaamua? Rais, nani anaamua? Mimi nawauliza, wakati nyinyi mnaamua, mnachagua mtu kwa sababu ako na sura mzuri ama kwa kazi yake? Ni kazi ya masura, ni kazi ya makabila, ni kazi ya mamatusi, ni kazi ya mafitimbi? Si ni kazi? Si kila mtu akuje na kazi yake? Kama umefanya, si wananchi wataona? Si mimi nitajenga hapa paya, si nitajenga barabara, si nitaunganisha stima, si nitafanya affordable housing? Si kila mtu akuje na kazi yake? Ama namna gani, watu wa Siaya? Siaya hoye! Siaya hoye! Mwisho, mwisho, mimi nawaambia watu wa Siaya, kuanzia mwaka huu, tunaelewana? Si mnajua tunazalisha umeme huko Nakuru ya mambo ya geothermal? Si mnajua tuko na stima ya geothermal, tuko na ile ya hydro, tuko na ile ya wind, tuko na ile ya solar. Sasa hapa Siaya, hapa ndio tutakuwa na umeme ya nuclear ambayo itafanyika hapa, megawatt karibu 5,000 itatoka hapa Siaya. Hapa, sikizeni bwana, hapa tutakuwa nafasi ya ajira ya vijana zaidi ya 10,000 watafanya kazi katika hiyo mtandao ya mambo ya kugenerate energy from Siaya. Hapa kwenda mbele tutakuwa na nafasi ya ajira ya kila siku ya vijana 5,000 wa hapa Siaya. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Sikizeni bwana, mimi nikimaliza, mimi nawauliza watu wa Siaya, nawaomba kwa unyenyekevu tukubaliane, tutembee pamoja, ndio tuondoe siasa ya chuki, ndio tumalize siasa ya ukabila, ndio tumalize siasa ya ubaguzi. Tuungane, tukae pamoja. Tumekubaliana, tunaunganisha chama ya UDA na chama ya ODM, tutengeneze broad base, tuunde serikali mwaka ujao. Mimi nawauliza watu wa Siaya, munasema tuungane ama tutengane? Tuungane ama tutengane? Wale wanasema tuungane, nione kwa mkono. Tuungane, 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 tuungane. Bwana, mnasema tuungane ndio tujenge Kenya, ndio tuende pamoja. Kuna mafala wengine wanataka kutugawanya. Mnajua ule mtu ya pepo ya ukabila anaitwa Kachieta, mnamjua huyo? Huyo mtu ni bure zaidi, mtu kasia. Sijui kama tunaelewana, tuko pamoja? Mtu ya kuendeza ukabila, mtu ya kulete chuki kwa Wakenya. Mimi nawaambia, unajua wale jamaa wanajaribu ati kusema oh William Ruto, oh sijui William Ruto, sijui nini. Hata wanasema, sikizeni bwana, ati wanasema oh William Ruto sijui ako na shamba wapi, sijui ako na shamba wapi, sijui ako na nini. Mimi nataka niwaeleze, mimi ni mkulima, si namna hiyo? And I am a very proud farmer. In my farm, I produce eggs, I produce milk, I produce eggs every day, I produce milk every day, I produce maize every year. Hawa jamaa, kwanza kuna mmoja anatoka huko Kitale, shamba yake, ng'ombe yake ilikufa kwa sababu ya kupe. Mtu bure, shamba yake ameshindwa kulima, anakodesha kwa watu, watu wanapanda nyasi, sijui wanapanda nini. Mwingine huko ako na shamba, hana one bush ya kahawa, hana one bush ya chai, hana kuku, hana sijui ng'ombe, hata hana kondoo. Is growing nothing. Huyo mtu nilimkuta ule Kajieta. Uhuru alimpeleka kotini kwa sababu ya kuiba mali ya wananchi. Nikampatia nafasi, akaenda akakuwa mwizi ya mambo ya kahawa, akaenda kuungana na cartel. Akaenda huko ati anapigana na pombe, akakuwa extortionist kwa wale wafanyibiashara. Akatoka hapo akaenda akaiba mali ya ndugu yake. Bibi ya ndugu yake wanahangaika, watoto wa ndugu yake wanahangaika, na yeye anajaribu kutumia kifua to intimidate them. Ameenda mpaka akaua wasichana, alafu anataka kutuambia ataongoza Kenya. Mtu kumbavu kama hiyo anaweza kuongoza taifa ya nani? Mwingine ameenda akaiba shamba ya NYS. Kwa hiyo shamba hata kama ameiba, hapandi chochote, hafanyi chochote, he is contributing nothing. Nyinyi mnanielewa? Sasa mimi nawauliza, these people, you are not organized in your own place. Shamba yenu hakuna kitu. You cannot organize your farm. You cannot organize your family. You want to tell us you are going to organize Kenya. Which Kenya are you going to organize? Hawa watu wako na mbinu ya kuorganize anything. These people are useless. Hawa watu ni bure, ni bure, ni bure, ni bure sana. Ama namna gani bwana? Sasa mimi nawauliza, si hii Kenya nimepanga uchumi nikisaidiwa na huyu Mbadi, si inflation imerudi chini, si exchange rate imerudi chini, si interest rate imerudi chini, si tumeongeza pesa yetu ya kigeni? Ni kweli ama si kweli? Si tumepanga mambo yetu ya savings? Sasa tumefanya double ile savings tulikuwa naye. Si Kenya inasonga mbele? Si sasa tumejenga reli? Si mimi nilikuwa hapa Kisumu juzi, ile reli ilikuwa imekwama Naivasha. Si sasa tuko na pesa ya kusukuma ikuje Kisumu, ipitie hapa Siaya, iende Malaba, ipitie Busia, iende Kampala, iende mpaka Kasese. My friends, if you do not have the discipline to organize your own farm or your own family, you can never have the discipline to organize the millions of Kenyans and their interests. You can never organize any country. Sijui kama tunaelewana, my friends. Hawa watu si walisema ya kwamba hawana sera? Si walisema ati sera yao ni mimi? Watakutana na mimi, nitawanyorosha hawa watu, watakipata. They will regret. Kenya hoye! Siaya hoye! Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Mimi.